Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huwa kinakujia mara mbili kwa wiki, kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa kwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania, mahala ambako tunakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibiblia, kupata ushauri wa kiroho na pia kupata maelekezo au mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, unawasiliana na namba 0784 769 223, 0784 769 223 ndiyo namba ya kukupa maelekezo namna ya kufika Mispa. Lakini pia Taa ya Miguu huwa inasikika siku za Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, ikiwa ni somo fulani la marudio. Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi kunakuwa na somo la marudio ambalo lilishafundishwa siku za nyuma. Taa ya Miguu pia inapatikana katika YouTube. Ukiingia YouTube unaandika Taa ya Miguu, tutakutana pia hata huko. Katika studio hizi basi kukualika ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi utakayekuwa naye hewani Sabina Gereja. Kwa pamoja tunasema karibu katika Taa ya Miguu. Tuombe. Mamlaka na enzi, utukufu na heshima vina wewe Jehova, Alfa na Omega, uishie milele na milele, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu siku hii ya leo inakuletea somo linalosema Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Unaposoma Injili ya Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 37, Biblia inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mwanzo 18 mstari wa 14a, Mwanzo 18 mstari wa 14a, neno linasema kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akizungumza na Abraham wakati akimwahidi kwamba atapata mtoto. Abrahamu akawa amewaza kwa habari ya Sara alivyo amesha koma katika desturi ya wanawake, na ye mwenyewe akaangalia mwili wake, lakini Mungu akamwambia kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hiyo ni katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14a. Lakini pia somo letu linasindikizwa na maandiko kutoka Yeremia 32, Yeremia 32 mstari wa 27. Neno linasema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mpendwa msikilizaji, hilo liwe ni swali lako. Mungu ndo anakuuliza hivyo. Kuna neno gumu lolote asiloliweza?
Hebu orodhesha. Kama unafikiri lipo jambo gumu, orodhesha mambo, umwambie Mungu hili hapa gumu, wewe huwezi. Kama lingekuwepo hangediriki kusema kwamba kuuliza swali kama hili kwamba je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Au kama alivyomuuliza Abraham katika Mwanzo 18:14a kwamba kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Yaani umewekwa hapo mbele za Mungu umwambie kama ni jambo lipi ambalo unaona ni gumu. Ni jambo gani ambalo unafikiri Mungu hawezi? Yule Mungu ambaye tunamsoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili pale mstari ule wa 21, Mwanzo 2 mstari wa 21 na wa 22. Tunasoma nini pale kwa habari za huyu Mungu? Mwanzo 2 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Hiyo ni Mwanzo 2 mstari wa 21 na 22. Mungu tunamuona hapa akiwa ndio daktari bingwa upasuaji wa kwanza kabisa. Ndiye alianzisha fani ya upasuaji wa kumpasua mwanadamu. Anatoa, anafuata kanuni zile zile ambazo madaktari wa leo wanafuata. Ampa usingizi kwanza, alafu anachomoa ubavu. Lakini madaktari wa siku hizi wakishakupasua wanakushona. Hapa Mungu tunamwona akiweka nyama ile sehemu iliyo wazi aliyotoa ubavu, Biblia inasema akaweka nyama mahali pake, akajaza nyama. Hebu tusome tena neno lenyewe hasa. Akafunika nyama. Inatumika neno kufunika. Akafunika nyama pale alipotoa ubavu, akafunika nyama. Umewahi kujiuliza hiyo nyama ilitoka wapi? Kumekuwa na uwazi, mfupa umeondolewa, kwa hiyo kuna uwazi pale. Alafu tunaambiwa Mungu akafunika nyama. Kaitoa wapi? Haleluya, haleluya. Leo madaktari watashona, wanafanya kushona. Na siku hizi kuna ushonaji mwingine mpya. Teknolojia ile ya kusema kuna uzi, siyo na sindano wanashona. Sasa hivi wanatumia hivi vipini hivi kama vya kubania karatasi, staples. Kuna staples kwa ajili ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ukishonwa kidonda wanakupiga staples kama karatasi. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini Mungu hakutumia uzi kushona wala hakutumia staples. Tunaambiwa akafunika nyama. Hakuna kumshona Adamu, akafunika nyama. Na baada ya kufunika nyama, Adamu hatuoni akienda kusafisha kidonda kama siku hizi kwamba umefanyiwa upasuaji, basi baada ya siku ngapi ukifunguliwe kidonda uende ukasafishe, wafunike, waweke tena bandage na dawa na spirit na nini. Adamu amefanyiwa upasuaji, ubavu umeondoka, nyama imefunikwa, anaendelea na maisha. Haleluya. Kuna jambo gani gumu la kumshinda huyu Mungu? Liko wapi hilo jambo gumu? Huyu ndiye yule Mungu ambaye tunamsoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 14, wakati wana wa Israeli wakivuka bahari ya Shamu. Hapakuwa na mitumbwi wala merikebu wala majahazi, wala steamboat. Hakuna chombo chochote unachokifikiria cha kuvukia bahari, lakini si walivuka. Tena Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 14, Wana wa Israeli wakavuka ile bahari, katikati ya bahari, katika nchi kavu. Maji yametengwa ya bahari yakatengeneza barabara, pakawa pakavu. Walipokuwa wanapita ni pakavu, hakuna unyevunyevu kwamba kulikuwa na maji ya bahari hapa. Hapana. Kilichotokea ni nini? Musa anaambiwa tu kwamba anyoshe mkono wake juu ya bahari, alafu Mungu anatuma upepo wa mashariki unagawanya ile bahari pande mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Imetengenezwa njia pale, watu wamevuka. Na hawakuwa watu tu, na mifugo. Bata walivuka bahari ya Shamu, kuku walivuka. Si Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Kutoka kwamba walivyoondoka Misri waliondoka na mifugo? Bata na ule mwendo wake unaojua alivuka bahari ya Shamu katika nchi kavu. Sasa kama bahari kama ile ambayo tunaambiwa kwamba kina chake kilikuwa futi 70, lile eneo walilokuwa wanavuka wao, kina cha bahari kilikuwa futi 70. Kama huyu Mungu anaweza kutengeneza njia, kutengeneza barabara, watu wakavuka katika bahari ambayo ina kina cha futi 70, hivi huyu Mungu kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda? Ndio maana somo la leo linasema Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Ni juu ya yote na anaweza yote. Sijui wewe unayenisikiliza wakati huu, una jambo gani unaona kama linakutatiza sana? Yaani unaliona kama haliwezekani kupewa suluhisho. Sijui ni jambo gani hilo, lakini taa ya miguu leo inakwambia Mungu ni juu ya hilo jambo na analiweza. Mungu ni juu ya hilo jambo unaloona wewe ni nini? Ni gumu. Alafu sio tu juu ya hilo jambo, analiweza hilo jambo, kwa sababu kwake yeye hakuna neno gumu asiloliweza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaposoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 7, Waamuzi sura ya 7, kuna habari ya mtu anayeitwa Gideon, ambaye hata hivyo habari ninayokueleza inaanzia kwenye Waamuzi sura ya 6. Kwa hiyo wewe unayeandika unaweza ukaandika sura ya 6 na ya 7 ya kitabu cha Waamuzi. Gideon amekabiliwa na jukumu la kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kwenye utumwa mbaya sana wa mataifa matatu kwa pamoja yalikuwa yakikandamiza Israeli. Wamidiani wakiungana na Waamaleki na wana wa Mashariki. Hawa watatu hawa walikuwa kinyume na Israeli, walikuwa wamechukua aina fulani ya utumwa wana wa Israeli. Utumwa wenyewe sio kwamba walikuwa wamewachukua wakawapeleka kwenye nchi yao. Wana wa Israeli wako katika nchi yao, lakini kilichokuwa kinatokea, ikifika wakati wa mavuno, wana wa Israeli wakivuna mavuno yao ya mashambani, Waamaleki na Wamidiani na wana wa Mashariki kwa pamoja walikuwa wanawavamia na kuchukua mavuno yao yote ya msimu ule. Wanachukua mavuno yote, wanachukua mifugo yote na kuondoka nayo. Wanawaacha wana wa Israeli wakiwa watupu, wakiwa na uhitaji wa vyakula, kwa sababu wao wanakuwa wamekwisha kuchukua. Haleluya! Na ndio maana unaposoma katika Waamuzi 6 na 7 utakuta kwamba ilifika wakati wana wa Israeli ilibidi waache miji yao, wakajifiche mapangoni, wakajifiche maporini, wakachimba mashimo, wakaingia huko kwenye mashimo. Mimi naamini ni aina ya mahandaki. Walikuwa wanakaa huko wanajificha wasije wakakutwa na wana wa nini? Wana wa Mashariki na wa Midiani na wa Amaleki. Na ndio maana hata huyu malaika wa Bwana aliyemtokea Gideon kumwambia kwamba akawakomboe Israeli, tunaambiwa huyu malaika alimkuta Gideon kwenye shinikizo chini huko akipepeta ngano.
Kwa maana kwamba huwezi ukapepeta ngano ukiwa juu katika ardhi. Wamidiani watakukuta tu, Waamaleki watakukuta, wana wa mashariki watakukuta, watakupokonya ile ngano. Kwa Gideon alikuwa amejificha huko chini kwenye shinikizo akipepeta ngano, na ndiko huko ambako malaika wa Bwana alimtokea. Anamwambia aende akawakomboe wana wa Israeli kwenye huo utumwa. Utumwa mbaya mno. We unalima, mtu anangoja ulime uvune, afu anakuja kuchukua. Mwakani unalima, ukivuna wamekuja kuchukua. Yaani ilikuwa ni hiyo, sio kwamba wanawatesa kwa kazi nini. Wamewaacha wafanye kazi zao, walime nini, lakini wao kazi yao kuja kuchukua. Mataifa matatu yameungana kinyume na Israeli. Sasa Gideon anachaguliwa na Mungu kwamba yeye ndiye atakaye kwenda kuwakomboa Israeli katika hilo, akapambane na haya majeshi matatu, Midiani, Waamaleki na wana wa mashariki. Gideon anamwambia malaika wa Bwana kwamba yeye hataweza kwa sababu yeye anatoka katika kabila dogo kuliko makabila yote ya Israeli. Na isitoshe familia yake, yani nyumba ya baba yake yeye ndiyo maskini kuliko wote katika kabila lao. Isitoshe yeye Gideon ndiye mdogo katika familia au nyumba ya babake. Unajua hata wewe huwa unatoa visingizio vingi unapotumwa kazi na Mungu. Yaani unaanza kumfundisha Mungu. Mimi unajua mimi niko hivi, mimi niko Kwa hiyo anayemjua mwenzake zaidi nani? Huwezi, yani hakuna kitu Mungu ambacho hajui kuhusu wewe. Hata Musa aliingia kwenye mtego huo. Mungu anamtuma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4, anasema mimi si mwepesi wa kusema nina kigugumizi na nini. Mungu anamshangaa. Sasa mimi si nimekuumba mimi, lakini wewe unaanzaje kunieleza kuhusu wewe mwenyewe? Haleluya. Kwa hiyo huyu Gideon na yeye hakuwa tofauti na sisi. Akaanza kujitetea. Lakini jibu la Bwana anamwambia nenda katika uweza wako huo huo ulio nao. Gideon akajipanga. Akaacha kupepeta ngano. Akaandaa jeshi lenye askari 32,000. Askari 32,000. Mungu akamwambia, hao watu ulionao ni wengi mno. Ni wengi sana. Usije ukashinda hiyo vita ukajisifia kwamba umeshinda vita kwa sababu ya idadi ya watu. Nataka upunguze hilo jeshi. Gideon akamuuliza, na wapunguzaje? Mungu akamwambia, wewe watangazie tu, anayeogopa kwenda vitani arudi nyumbani. Hesabu za Mungu. Wewe watangazie hao askari wako 32,000, waambie hivi, anayeogopa kwenda vitani arudi nyumbani. Hivi mpendwa msikilizaji, unajua kwenda vitani sio masihara. Ukitaka kujua sio masihara niulize mimi. Ule mwaka 1978 mtu aliyeitwa Idi Amin ambaye alivamia kipande cha ardhi cha Tanzania wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere. Alikuwa akitawala Uganda huyu Idi Amin. Nyerere akamuita Nduli. Nduli Idi Amin. Lakini jina lake ni Idi Amin Dada. Alikuwa hilo jina lake. Akawa amevamia sehemu ya Tanzania upande ule wa Kagera, akachukua na bendera ya Uganda akasimika kwenye ardhi yetu. Ndipo Nyerere kama amiri jeshi mkuu akatangaza vita na Uganda. Sasa unajua vita ni kukusanya majeshi kiasi iwezekanavyo. Mimi wakati huo nilikuwa nafanya kazi Chuo Kikuu Mzumbe. Wakaja pale makomando wanakusanya watu kuunda jeshi la kwenda Uganda, wakijua kwenye hizo taasisi wako watu ambao wanaitwa jeshi la akiba. Mimi ni mmoja wapo kwenye hilo jeshi la akiba. Haleluya.
Mwalimu Nyerere alikuwa na utaratibu mzuri sana kuiweka nchi vizuri katika hali ya ulinzi na usalama. Kuna watu tulikuwa tumeandaliwa kama jeshi la akiba, bado tuko mashuleni, lakini tumepitia mafunzo ya kijeshi na matumizi yote ya silaha. Nimewahi kushuhudia kwenye taa ya miguu kwamba mimi napofika tarehe 4 Disemba ya kila mwaka huwa na ni kumbukumbu yangu ya siku nilipofuzu mafunzo ya kijeshi na matumizi ya silaha mwaka 1971 wakati naandaliwa kuwa katika sehemu ya jeshi la akiba. Na baada ya hapo tena nikapelekwa tena mafunzo mengine ya kijeshi ya kujinoa zaidi, ambapo nikapewa na namba sasa. Haleluya. Nisijue kwamba Mungu ananiandaa katika jeshi pia la Injili. Nikapewa namba yangu ya jeshi ni E3792. Nilipewa mwaka 1974 wakati marehemu Edward Moringe Sokoine akiwa waziri wa ulinzi. Kwa kwenye ile gwaride la pass out tukawa tunapewa namba. Kwa mimi ni askari. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo tuko pale sasa, vita na Uganda imeshatangazwa. Kwa hiyo wanapita kwenye taasisi mbalimbali kuwatafuta wale askari wa jeshi la akiba. Tukaambiwa jamani, vimeumana huko mpakani na Uganda. Sasa jeshi linakusanywa. Kwa hiyo leo zamu ya Mzumbe. Wale watu ambao waliandaliwa katika jeshi la akiba na wana namba waingie kwenye ukumbi wa mikutano. Utaratibu, tutasoma majina. Ukisikia tu jina lako limetajwa, unakwenda vitani. Wakati huo wanatangaza huo utaratibu, hatujaingia kwenye ukumbi bado, si kulikuwa na mkubwa gani anasubiriwa. Nilikimbia kwanza nyumbani, nilikuwa naishi na mama yangu mzazi, nikaenda kumwaga mama, nikamwambia mama, usiponiona ninakwenda vitani. Tukaingia kwenye ukumbi, yakaanza kusomwa majina. Wanaosoma majina wanatoka nje kule, wanaandikishwa. Hiyo ni safari wapi? Vitani. Ndugu, tuko humo kwenye huo ukumbi, kila mtu, yani kila mtu anajiombea kivyake. Vita inatisha, fanya kuisikia. Kuambiwa unaenda vitani inatisha, inaogopesha. Hata kama ni askari ulifuzu, ndugu, vita ni vita. Yakasomwa majina pale. Baadaye yule komando akasema tumemaliza kwa Mzumbe, wanatosha. Mngemwona hapo Sabina alivyofanya. Nimepumua, nimepona. Haleluya. Wale wakapelekwa kwenye nani, mstari wa mbele. Haleluya. Turudi kwa Gideon. Mungu anamwambia Gideon, waambie askari wako hao 32,000, anayeogopa kwenda vitani arudi nyumbani. Ndio nilikuwa nakwambia kwamba mimi nimewahi kupitia hiyo hali. Kwenda vitani kuna kutisha fulani hivi, kunaogopesha. Sielewi niliponaje mimi kwenda kwenye ile vita ya kupigana na majeshi ya Idi Amin. Sijui niliponaje, ni Mungu tu aliniponya. Maana hata wale wenzetu waliochukuliwa kutoka Mzumbe pale sio wote walirudi wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideon akawaambia askari wake wale wanaogopa kwenda vitani warudi nyumbani. Waliondoka askari 22,000. Gideon kahesabu wangapi? 32,000. Kumbe katika 32,000, 22,000 waoga. Yaani walikuwa tu wameingia kwenye jeshi mle kwa sababu Gideon kasema, lakini wanaogopa. 22,000 ni idadi kubwa. Kwa hiyo wanabaki wangapi? 10,000. Gideon akaona okay, hawa 10,000 tayari. Mungu akamwambia, hawa 10,000 bado ni wengi. Sitaki uje ushinde vita alafu useme ni kwa sababu ulikuwa na askari wengi. Punguza tena hilo jeshi. Gideon akasema, na wapunguzaje sasa? Mungu akamwambia hivi, wewe wapeleke mahali kwenye kijito cha maji.
Njia za Mungu ni za ajabu. Wapeleke kwenye kijito cha maji hao 10,000 waliobaki. Kutakuwa na makundi mawili ya watu. Kuna watakaopiga magoti wakanywa maji, watapiga magoti alafu watainamisha vichwa watakunywa maji. Lakini kuna watu ambao watachota maji kwa mikono na kurambaramba mikononi. Sasa hao watakaopiga magoti kunywa, achana nao. Ila wale watakaochota maji kwa mikono yao na kurambaramba kwenye mikono, hao ndio utakwenda nao vitani. Gideon akafanya hivyo. Akaja kuona kwamba waliopiga magoti kunywa maji ambao hawatakiwi kwenda vitani walikuwa 9,700 katika wale 10,000. 9,700 hawatakiwi kwenda vitani. Kwa maana wanabaki wangapi? 300. Mungu akamwambia haya, nenda na hao 300 vitani. Somo linasema hivi, Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Gideon akaangalia mahesabu, watu 300 anaenda kupambana na majeshi ya mataifa matatu ambao Biblia inasema ukisoma katika hiyo Waamuzi sura ya 7, wingi wao walikuwa kama nzige wanapotua juu ya nchi. Wingi wao ulikuwa kama mchanga wa pwani. Walikuwa ni askari wengi, magari ya farasi mengi. Gideon ana askari 300. Na bado Mungu anamwambia hivi, chukua mitungi isiyokuwa na maji, mitungi 300, wakabidhi hawa askari, kila mtu mtungi mmoja. Gideon akafanya hivyo. Akasema ndani ya kila mtungi mweke mienge mwashe. Kwa kila mtungi kukatumbukizwa mwenge, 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 vikawashwa. Kila askari abebe huo mtungi kwa mkono mmoja na mkono mwingine abebe tarumbeta. Ndugu, sio kwamba wanaenda kwenye mashindano ya kucheza ngoma, wanaenda vitani. Kwa sababu Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Hawa watu wanakwenda vitani, lakini wanaambiwa wabebe mitungi isiyokuwa na maji, ndani yake ina nini? Ina mienge inayowaka na mkono mwingine wameshika tarumbeta. Ukiangalia hivyo vitu vitatu, mtungi hauna maji, mwenge ndio unawaka, lakini na tarumbeta, ni vitu havina uhusiano na kupigana vita, havina uhusiano kabisa. Na wale kule Waamaleki, wa Midiani na wana wa Mashariki wana kila kitu ambacho kinahusika na kupigana vita. Wana silaha zote za kivita. Lakini ndio Gideon jeshi lake liko hivyo. Mungu akamwambia elekea kwenye kambi ya adui. Mtakapofika kwenye kambi ya adui, vunjeni, kila mtu avunje mtungi alionao. Sikia, kuna vita ambavyo unahitaji kanuni za kimungu kupigana. Usiende kibinadamu, kwa sababu Mungu ni juu ya yote na anaweza yote. Wakafika kwenye kambi ya adui, wakapasua mitungi kama Bwana alivyoagiza. Kwa hiyo wakabaki mwenge sasa huko nje, unatakiwa kushika mwenge kwa mkono mmoja na mkono mwingine tarumbeta. Haleluya. Wakaagizwa na Bwana. Gideon anaambiwa na Bwana, sasa semeni hivi kwa Bwana na kwa Gideon. Jeshi likaanza, watu 300 wameshika mienge na nini na tarumbeta, kwa Bwana na kwa Gideon, kwa Bwana na kwa Gideon, kwa Bwana na kwa Gideon. Baadaye Mungu akamwambia sasa badilisheni sera, semeni upanga wa Bwana na wa Gideon. Wakaanza upanga wa Bwana na wa Gideon, upanga wa Bwana na wa Gideon. Ndugu, unaweza ukaona kama wanatania eti vita. Wenzako wamejipanga na kila silaha, wewe unaanza tu kuimba upanga wa Bwana na wa Gideon, alafu upanga wenyewe huna. Yaani huna upanga mkononi, ila unaimba upanga wa Bwana na wa Gideon. Unaimba kwa Bwana na kwa Gideon. Kilichotokea kwenye kambi ya adui, Mungu akasababisha ile kambi ya maadui kila mtu amwone mwenzake kuwa ni wa jeshi la Gideon, yani ni adui. Wakaanza kukatana mapanga, wakauana, wakauana. Yani mtu anamwangalia ndugu yake, anaona sura ya Gideon, anakata. Anamwangalia ndugu yake, kwa maana kwamba askari ambaye yuko kwenye jeshi moja, Mmidiani anamwangalia Mmidiani, Mwamaleki anamwangalia Mwamaleki, mwana wa mashariki anamwangalia mwana wa mashariki, ambao ndio maadui ambao Gideon anaenda kupigana nao. Lakini akiangalia anaona sura ya Gideon, anafyeka. Wakauana, wakaisha, wakabaki wachache, wakagundua kwamba kumbe wao ndio walikuwa wakiuana wenyewe. Wale wachache waliobaki wakatimua mbio. Gideon akashinda vita. Haleluya! Shujaa wa msalaba inuliwe. Somo linasema Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Angalia jinsi ambavyo Gideon alishinda hii vita. Haleluya. Gideon alikuwa na maadui ni wengi mno, mataifa matatu. Akaona angalau akikusanya 32,000 askari watamsaidia. Mungu akamwambia hapana. Wakabaki 300, na hata katika kubaki 300 hawakuwa na silaha unaijua wewe kwamba ni silaha ya kivita. Wana mtungi wa mkavu hauna maji, wana mwenge, wana tarumbeta, kwa Bwana na kwa Gideon, upanga wa Bwana na wa Gideon. Watu wakaanza kuchinjana. Haleluya. Mungu anaweza yote. Mungu ni juu ya yote. Unapoangalia wana wa Israeli katika sura ile ya 14 ya kitabu cha Kutoka, nilishasema huko awali, wanavuka ile bahari. Kulikuwa na makundi mawili ya watu wanavuka. Kuna wana wa Israeli walikuwa wakivuka, lakini pia kuna majeshi ya Farao yalikuwa yakivuka nyuma yao. Tofauti ilikuwa ni kubwa sana. Wana wa Israeli walivuka salama mpaka ng'ambo. Majeshi ya Farao yalifanyaje? Yalizama kwenye bahari ile ile. Bahari ile ile ilikuwa ni silaha ya kuwakinga wana wa Israeli dhidi ya maadui zao wa Misri, na bahari ile ile ikafanyika silaha ya maangamizo. Unajua, ukizungumzia silaha ya maangamizi, mimi huwa naona ni ile bahari ya Shamu, jinsi ilivyowaangamiza Farao na wapanda farasi wake. Marekani walimwonea Saddam Hussein, wanasema ana silaha za maangamizi. Oh. Mpaka leo hajaiona hata moja. Silaha za maangamizi bwana, mimi nakwambia ni bahari ya Shamu iliyoangamiza majeshi yote ya Farao na magari yake yote, hakubaki hata mmoja, ni maiti tu zinaelea. Mungu yu juu ya yote na anaweza yote. Bahari hiyo hiyo iwavushe watu, bahari hiyo hiyo iwagarikishe watu, na walikuwa wanavuka kwa wakati mmoja. Ndio maana tunasoma katika Zaburi ya 20, Zaburi ya 20 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi ya 20 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inatuambia hivi: hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Mstari wa 8, wao wameinama na kuanguka. Wao akina nani? Waliotaja magari na farasi wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Walioinuka na kusimama ni akina nani? Waliolitaja jina la Bwana. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Ndivyo ilivyokuwa mwaka 2020 duniani hapa kwa habari ya ugonjwa wa korona. Mataifa yaliyotaja magari na farasi, kwa maana ya kwamba waliotegemea ujuzi wa kibinadamu wa kujilinda na huo ugonjwa, waliinama na kuanguka. Korona iliwaangusha na bado inawaangusha mpaka hivi ninavyoongea. Walipotumainia magari na farasi, wameanguka, wamegarikishwa.
Hawakuvuka huo ugonjwa, na mpaka leo unawagarikisha. Lakini wale waliolitaja jina la Bwana kwa habari ya korona wameinuka na kusimama na wanasonga mbele na wanavuka na kuvuka na kuvuka. Hao si wengine, ni Watanzania. Shujaa msalaba inuliwe. Watanzania tulipodhamiria kumkimbilia Mungu, Watanzania tuliposema Bwana wa majeshi atatuponya na hii korona, Watanzania tuliposhika neno la kwamba Bwana ana uwezo wa kutuokoa kuliko kitu chochote, kuliko ujuzi wowote, kuliko dawa iwayo yoyote. Bwana anaweza kutuokoa kwa sababu Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Na ndivyo ilivyokuwa. Tanzania tukaokolewa na korona kwa sababu Bwana yu juu ya korona. Bwana anaweza kuokoa watu na korona. Bwana anaweza kuponya watu na korona. Tukaponywa, tukavuka janga kubwa ambalo dunia nzima hawakuweza kuvuka. Tanzania tukawa ni nchi pekee tuliovuka bahari ya Shamu inayoitwa korona. Hatukuwa na magari wala farasi, lakini tulilitaja jina la Bwana na kuliamini jina la Bwana kwamba ndani ya hili jina la Bwana kuna uwezo, na tukafanyika kuwa ni kitu cha kushangaza. Lakini kushangaza kwenyewe ni mshangao wa kutamaniwa. Nchi zingine duniani, mataifa mengine duniani yakaanza kutushangaa na kututamani, tunawezaje kulivuka hili janga la korona? Hatukuwa na jibu lingine. Tumekuwa tukiwaambia tangu mwaka huo 2020, aliyetuvusha ni Bwana. Kwa kuanzia walianza kutucheka, wakasema korona haiwezi kudhibitiwa kwa jina la Yesu, korona haiwezekani kwa kusali. Ndio maana wao wakafunga nyumba za ibada, sisi zetu zilibaki wazi tukimlilia Mungu atuponye, na akatuponya hakika. Tukawa ni taifa la tofauti. Tukawa ni taifa la tofauti ambalo limeweza kuponywa na janga linalotikisa dunia nzima. Tanzania ikabaki imesimama kipekee. Tanzania ikabaki imesimama kitofauti, kiasi cha yale mataifa mengine waliotaja magari na farasi wakawa wanatamani na wao wangekuwa ni Tanzania. Lakini utakuwaje Tanzania na wao unategemea magari na farasi? Tanzania tuliamua kumtegemea Bwana kwa sababu huyu Mungu ni juu ya yote, anaweza yote. Ndipo taa ya miguu inarudia kuuliza swali, Watanzania ni nani aliyewaloga? Leo mnazungumzia chanjo. Leo mnazungumzia kutaka chanjo. Mwaka 2020 tulipovushwa na hili janga la korona, wakati dunia nzima ikiwa inatikiswa na kutikisika vibaya, wakati wanazolewa na mafuriko ya korona, Tanzania tulisimama imara, tukiwa tunaendelea na maisha, tukiwa tunaendelea kujenga uchumi wetu, tukiwa tunaendelea na maisha kama kawaida, tukiwa tunamlilia Mungu na kumkiri Mungu na kumtegemea Mungu, na hakika akatuvusha mpaka leo, dunia ikiwa inashangaa. Na sio dunia tu, mataifa yale yanayojiona yenyewe kwa kweli yameendelea sana katika teknolojia za utabibu na nini na nini, wakawa wanashangaa, mbona Tanzania wao ni kama hawaathiriki? Mbona Tanzania ni kama wanaishi tu sijui sayari gani? Mbona hakuna vifo tulivyokuwa tumetarajia kwa korona? Hawawezi kuviona kwa sababu Mungu tuliyemtegemea ni Mungu aliye juu ya yote na anaweza yote. Kwani ninachoongea ni hadithi ya Linacha? Si ndio ukweli ambao dunia inafahamu ya kwamba Tanzania tumeponywa na korona kwa viwango vya juu mwaka 2020 bila kutumia chanjo. Tuliponywa kwa sababu Mungu alituponya. Tuliponywa kwa sababu tuliliitia jina la Bwana. Na ndio maana hiyo Zaburi ya 20 mstari wa 7 na wa 8 ya kwamba wale waliolitaja jina la Bwana ambao ni Tanzania, Tumeinuka na kusimama katikati ya mtikisiko na anguko kubwa la dunia. Tanzania tumeinuka na kusimama kwa sababu hatukutegemea magari wala farasi. Magari na farasi yanayoitwa chanjo, magari na farasi yanayoitwa lockdown, magari na farasi yanayoitwa madawa, magari na farasi yanayoitwa barakoa, magari na farasi yanayoitwa sijui mtengano, social distance, magari na farasi yanayoitwa chanjo. Hatukuyataja hayo magari na farasi. Ndio maana leo Tanzania tumeinuka na kusimama mpaka sasa. Watanzania ni nani aliyewaloga? Leo mnaanza kushabikia chanjo. Mnaanza kushabikia chanjo. Leo mnaanza kushabikia chanjo. Watanzania, 2020 mliokolewa na chanjo iliyowafanya msimame leo, muinuke na kusimama wakati wengine wameanguka na kuzolewa na mafuriko ya korona. Tanzania tukaendelea kusimama, ilikuwa ni kwa sababu ya chanjo. Watanzania ni nani aliyewaloga? Lakini chanjo. Leo tuanze kukimbilia chanjo eti kwa kisingizio kwamba tunataka kufanana na wengine. Yaani tunataka kufanana na walioshindwa maisha. Watu wameshindwa maisha, hawataki kulitaja jina la Bwana, hawataki kumtegemea Mungu. Nakwambia kama kuna kushindwa maisha ni pale mwanadamu anapoamua kutegemea akili zake. Leo Watanzania, sababu ambayo eti inatufanya tuanze kufikiria kupata chanjo ya korona eti ili tusiwe tofauti na mataifa mengine. Kwa kufanana nao tunategemea faida gani? Mimi nitakutajia faida ya Tanzania kutofanana na mataifa mengine. Tulipoamua kwamba hatutafanana na mataifa mengine, tukamtegemea Mungu kwamba atatuvusha katika hili janga la korona. Tulipoamua kumtegemea Mungu, tukasema tutamtaja Mungu, tutamwomba Mungu, na hakika Mungu akatuonekania. Mungu akatuvusha. Tukaonekana Tanzania ni taifa la tofauti mno. Mataifa mengine yakaanza kututamani. Mataifa mengine yakaanza kutafuta siri yetu. Kwa leo ete hatutaki kuwa tofauti, tunataka kuwa kama wale. Tunataka kuwa kama walioshindwa. Wale wameshindwa, sisi Bwana alitushindia, alafu eti tunarudi tunataka kufanana na walioshindwa. Sikia Watanzania niwaambie, katika Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10, Biblia inaniambia nini? Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania 10 mstari wa 38 na wa 39. Biblia inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. 39. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Watanzania mmelogwa na nani? Leo mnaanza kusitasita kati ya Mungu na chanjo, wakati Mungu mlishaona alichofanya kwa Tanzania. Mlishaona tulipomtegemea Mungu tukawa taifa la tofauti na tukaendelea kuwa imara. Leo tunataka kuwaiga walioshindwa, eti tufanane na wale. Sasa sikia neno nililokusomea kwenye Ibrania 10:38. Akisitasita, mtu akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa tunachotafuta sasa Watanzania, roho ya Mungu isiwe na furaha na hili taifa. Halo? Watanzania, tunachotafuta sasa ni kwamba roho ya Mungu isiwe na furaha na sisi. Kwa hiyo kitakachoendelea, roho ya Mungu ikiwa haina furaha na sisi, atatuokoa wapi? Atatutetea wapi? Atatupigania wapi? Na sisi tumeamua kusitasita kati ya Mungu na chanjo. Yaani kana kwamba hatukuwahi kuona uweza wa Mungu aliyoutenda, Kana kwamba hatujauona wokovu mkuu Mungu aliyoutenda juu ya taifa la Tanzania. Hivi mnataka kuniambia mmesahau? Watanzania mmesahau jinsi Tanzania ilivyojitokeza kuwa tofauti na mataifa mengine wakatutamani. Leo mnataka chanjo eti ili tufanane na wale. Biblia nimekusomea. Mungu anasema unapositasita, roho yake inakuwa haina furaha na wewe. Roho yake haina furaha. Sasa ndugu yangu naye nisikiliza, roho ya Mungu ikishaacha kuwa na furaha na wewe, niulize kwa Kiswahili, unakuwa mgeni wa nani? Mungu asipokufurahia, unafikiri nani atakufurahia na utafaidi kitu gani kwa huyo? Alafu tumesoma mstari wa 39 wa Ibrania 10. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Hii ndiyo Tanzania mwaka 2020. Tulikuwa miongoni mwa wale ambao tuna imani ya kuokoa taifa. Imani hiyo ilikuwa ni ya kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu yuko juu ya yote na anaweza yote. Dunia ilishuhudia, sisi wenyewe Tanzania tumeshuhudia kwamba Mungu amekuwa juu ya korona, akatuokoa, akaweza kutuokoa na korona, na hivyo tukaokoka na korona. Na hivyo wakati wengine uchumi ulishuka mno, kwa sababu walikuwa wafanyi kazi yoyote, wamejifungia ndani. Sisi tuliendelea kuchapa kazi, tukaweza kuendeleza uchumi kwa kiwango hicho ambacho tumekiendeleza. Shujaa msalaba inuliwe. Watanzania ni nani amewaloga? Mnajifanya mmesahau wokovu wa Mungu. Leo mnataka kuchukua chanjo. Chanjo ndio iliyotusimamisha mwaka 2020, ilikuwa ni chanjo. Sasa Mungu anasema ukisitasita namna hiyo kwamba unaona kama vile Mungu hafai, kwa hiyo chanjo ndio inafaa, roho ya Mungu haitakuwa na furaha na hili taifa. Ninaionya Tanzania, hili ni onyo kwa Tanzania. Tunakaribia mahali ambapo roho ya Mungu haitakuwa na furaha na taifa hili, kwa sababu tuna sita sita. Pamoja na Mungu kututetea, kutupigania, kutuokoa roho zetu, kuokoa na uchumi wetu, wakati mataifa mengine yameanguka vibaya, yamesombwa vibaya na ugonjwa wa korona, sisi tunaanza kusitasita. Sasa roho ya Mungu, tunakaribia mahali ambapo roho ya Mungu haitakuwa furaha na taifa hili, haitakuwa na raha na taifa hili. Hilo litakuwa ni anguko, huo utakuwa ni msiba, ikiwa Tanzania sasa kutoka kwenye taifa ambalo Mungu alijivunia tunajipeleka wenyewe kwenye nafasi ya Mungu kutokuwa na furaha na sisi. Unategemea nini kinakuja? Watanzania, natoa onyo. Ushabiki wa chanjo unatutoa kwa Mungu. Ushabiki wa chanjo unamfanya Mungu roho yake isiwe na furaha na sisi. Mungu akishaacha kuwa na furaha na taifa au na mtu, kimbilio letu litakuwa kwa nani? Somo linasema Mungu ni juu ya yote, anaweza yote, na tulishaona akiweza juu ya korona, na dunia iliona. Hiyo dunia tunayotaka kufanana nayo hiyo iliona jinsi Mungu alivyoweza kutuvusha kwenye korona, iliona. Kwa taarifa yenu wa Tanzania, hiyo dunia inawashangaa. Mnapotaka sasa kutegemea chanjo, wanasema hivi hawa, kwa hiyo yule Mungu wao amefanyaje? Amepungua nguvu. Mnamdhalilisha Mungu aliyetuokoa. Watanzania, mnamdhalilisha Mungu. Hiyo hiyo dunia mnayotaka kufanana nayo ndio ya kwanza inawashangaa sasa kwamba mnataka kumwacha Mungu, tegemeo liko kwa chanjo. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu anaweza yote na yuko juu ya yote. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninakumbuka miaka ya nyuma, binti yangu ambaye sasa ni mtu mzima sana, alipokuwa na umri wa miaka 6 aliumia mguu. Hapo tulipokuwa tunakaa, kuna jirani alikuwa na gari, lori kubwa. Sasa kishalipaki pale watoto ule mtaa walikuwa wanapanda kwenye hilo lori, afu wanafanya mchezo wa kuruka chini ti. Wanapanda lile lori afu wanajirusha chini.
Binti yangu katika kujirusha chini akavunjika mguu, akavunjika mfupa ukavunjika kwenye kiungio cha kanyagio na mguu. Nikamkimbiza hospitali, wakasema wao kwa kweli amevunjika. Wakamweka nini ile POP. Sio kama unajua kirefu cha POP, Plaster of Paris. Haleluya. Watanzania wanaita muhogo. Wakamweka muhogo. Daktari akasema tumrudishe baada ya wiki 6. Mfupa utakuwa umeunga, alafu atafungua. Tukarudi nyumbani, analia kweli maumivu makali. Alafu kingine kichoka kinamliza, akiwa pale sebuleni amekaa anachungulia nje dirishani, wenzake wanaendelea na ule mchezo wa kujirusha kwenye gari. Analia kwa mama, jamani, sasa mimi si nitapona lini? Ikapita siku ya kwanza, ya pili. Siku ya tatu mimi najiandaa kwenda kazini. Nyumba tulikokuwa tunakaa ilikuwa ya ghorofa. Kwa nateremka kutoka chumbani sasa nataka kuandalia watoto mlo alafu mimi niende kazini. Nikamkuta amekaa pale sebuleni. Ananiambia, mama, nilikuwa nakungoja sana, naomba uondoe hii POP. Nikamwambia, we, wiki 6 tayari, leo si siku ya tatu. Akasema Yesu alikuja usiku akaniambia ameniponya. Nimemuona Yesu na ameniambia ameniponya. Hakuna cha wiki 6, mama, naomba uondoe POP. Unajua haikuwa rahisi. Nikamwambia hapana mwanangu, hebu ngoja tu kidogo. Ngoja nikitoka kazini. Yaani wakati najipa muda wa kufikiri. Akaniambia hakuna cha kutoka kazini. Mama, ondoa POP. Yesu ameniponya. Kwani we na Yesu mkubwa nani? Akanigeuzia kibao. We na Yesu mkubwa nani? We na Yesu mwenye uwezo nani? Wewe unatufundisha hapa kwamba Yesu anaweza yote. Nilipatikana, nikachukua mkasi, nikaondoa POP. Yaani ile ninalitupa lile POP chini, amefukua mbio kama swala. Mtu aliyekuwa ameumia mfupa umevunjika na analia maumivu, alikimbia nje. Akasema, mama, si unaniona? Nimepona, Yesu alikuja kuniponya. Somo la leo limesemaje? Mungu yu juu ya yote na anaweza yote. Binti yangu ilikuwa akafunguliwe POP baada ya wiki 6. Lakini siku ya tatu akawa amepona, Yesu amemponya. Ilibidi nimchukue kumpeleka hospitali. Nikaenda kwa yule dokta kujishtaki, nikamwambia dokta, nimeondoa ile POP lakini mtoto anasema Yesu alikuja kumponya. Akasema acha tupige x-ray. Wanapiga x-ray, mfupa umeunga. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu yu juu ya yote, anaweza yote. Ameiweza korona mwaka 2020, ataendelea kuiweza, tuhitaji chanjo. Mbona tunataka kujiondoa kwa Mungu yani kiurahisi hivyo? Alafu tuingie tatizo la roho ya Mungu kutokuwa na furaha na sisi. Watanzania na wauliza, mbona tunajiondoa kwa Mungu aliyetutetea na kutupigania hivi? Mbona hiyo dunia sasa ndio inatushangaa kwamba sisi ni watu wa aina gani? Tunaondoka kwenye msaada wa kweli, tumaini la kweli, tunaanza kukimbilia mambo mengine ambayo si msaada hata kidogo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni taa ya miguu. Katika taa ya miguu, ukipata siku ambayo unaona redio huipati au kipindi hakikusikika, narudia tangazo kwamba usinitafute mimi, mtafute mtu wa redio. Namba 0768 581 465. Maswali kuhusu redio au kuhusu kipindi kutokuwa hewani, piga namba 0768 581 465. Ninakukumbusha kununua kitabu nilichoandika, Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana jengo la CCM mkoa, ghorofa ya 3, kwenye ofisi za Okoa FM Radio, Block B. Utawakuta dada Irene au Godfrey Bakuza, watakuuzia hicho kitabu. Pia kinapatikana barabara ya Kitope inayoelekea polisi na uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, katika maduka yaliyoko kwenye jengo la Shirika la Nyumba la Taifa ghorofa ya chini. Duka linaitwa Mwabi Stationery, utawakuta Mwide, Shabani na Ipiana, watakuuzia hicho kitabu, usikikose. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro katika kipindi cha Taa ya Miguu, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.
Neno lako ni taa ya miguu.